Nazareth Upete, habari yako?
Alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mambo.
Vipi, umekuwa ukifuatilia soka kwa muda mrefu, yanaposalia masaa machache kama hivi kuelekea kwenye mechi yenyewe, huwa hali ya wachezaji inakuwa kwenye kiwango gani?
Kwa kawaida ukizungumza na walimu wanasema ni muda ambao mchezaji anakuwa na total concentration kwenye mechi, kwa maana ya fikra zote na kila kitu kinachohusu mpira kinakuwa kwenye mechi husika, kwa sababu ni wakati ambao hata mchezaji mwingine anaweza kaumwa tumbo la ghafla. Ni wakati ambao pressure inakuwa kubwa sana na matamanio na matarajio yanakuwa ni makubwa sana, hasa wanapofika, wanapoona hali ya hewa kama hii. Ukitazama leo ni mara chache sana tunaona mpaka kufika masaa mawili ama matatu kabla ya mchezo mashabiki wanakuwa wameshaanza kusheneza uwanja. Ni mara chache sana. Atmosphere hapo nje ukitazama tu inatosha kuashiria kwamba wachezaji watakuwa wanaingia wana message kubwa kwenye mchezo huu, lakini nafikiri ni swala la namna ambavyo watu wa psychology wanacheza nalo, lakini pia mchezaji anavyoiona hii hali mara kwa mara ana experience inakuwa ni kitu cha kawaida. Wameshaiona dhidi ya National Ahli, wameshaiona kwenye michezo dhidi ya AS Vita, mchezo ambao ulikuwa na pressure pengine kuliko huu. Kwa hiyo mahitaji ni tofauti, lakini experience wise ya wachezaji na namna ambavyo wachezaji vijana huwa wanapata na saa kwa wachezaji wakongwe, ndio wakati kama huu. Hawa kina Pape Ousmane Sakho ambao career yao kwa sehemu kubwa imekuwa bila mashabiki ama wameanza kujitofautisha katika wakati ambao viwanja vinachezwa bila mashabiki, ndio wakati ambao wanapata experience nzuri kwa kina Serge Pascal wao na wengine.
Na umegusia swala la mashabiki, unadhani hii tafsiri yake ni nini? Mashabiki kujitokeza kwa kiwango kikubwa mapema, ikiwa muda bado ni mrefu kuelekea muda ambao mchezo wenyewe utaanza, hii peke yake inaashiria nini?
Cha kwanza lazima tukiri kwamba matumaini ni makubwa. Mashabiki wana imani na timu kwa sababu mara zote haijawa disappoint inapofika kwenye swala la international tournament, hasa katika uwanja wa nyumbani. Lakini eneo la pili ni kwa sababu kazi nzuri imefanywa sana na idara ya habari ya Simba, hususan chini ya Ahmad Ali ambaye amekuwa akihamasisha kwa takriban wiki nzima akiwa na wenzie. Ni jopo la muda mrefu ambalo limekuwepo pale Simba, kina Bob Chico na wengine wote wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo mashabiki hata kama matokeo kwa kawaida ungetegemea wawe chini, hasa mara baada ya matokeo ya Polisi, lakini inapofika unaona mwitikio mkubwa kama huu, maanake lazima umpe credit Ahmed pamoja na timu yake ama uongozi wa Simba kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini pia ni imani kwamba Simba inaweza ikakudisappoint kwenye ligi, lakini sio kwenye michuano ya kimataifa. Ukubwa unaonekana kwenye maeneo kama haya, ni lazima uweze kujitofautisha kwa kutengeneza atmosphere ya tofauti. Mpinzani ni lazima aanze kuhisi atmosphere ya tofauti kuanzia nje ya kiwanja.
Na wewe binafsi unatarajia kuiona ni mechi ambayo Simba watakuja kufunguka ama watacheza kwa kujilinda kwa maana ya tahadhari, na ungewashauri nini?
Kwa mwalimu wa Simba, Mwalimu Pablo, kwa mechi zote ambazo tumemwona hapa nyumbani amekuwa akicheza open game. Ndio maana unaweza kuona mara zote kwa nyumbani kuanzia possession amekuwa bora sana. Mechi dhidi ya ASEC alipossess kwa asilimia 55 plus. Licha ya kwamba mechi haikuwa nzuri sana kwenye kipindi cha kwanza, lakini alipossess vizuri sana kwenye kipindi cha pili. Mechi dhidi ya RS Berkane ni mechi ambayo Simba inawezekana kwenye michuano hii ndo amepossess kwa kiwango kikubwa zaidi, asilimia 65. Lakini kaja mechi pia ya mwisho aliyocheza dhidi ya US Gendarmerie asilimia 63 ama 60 plus za possession. Na ukichukua total ama ukijumlisha umiliki wa mpira wa Simba kwa wastani kila mchezo, regardless ya yupo nyumbani yupo ugenini, ana asilimia 54.8 za umiliki wa mpira. Maana yake huyu absolute amekuwa na display nzuri. Inawezekana tu ni baadhi ya mechi ambazo zimemkataa, lakini trust kama Simba angekuwa anacheza kwa uwiano sawa kwa nyumbani na kwa ugenini, possession yake ni kubwa sana kuliko hii ambayo tunaiona sasa hivi.
Na unamwona mnyama leo akipata matokeo ya ushindi nyumbani, na ushindi ambao unaweza ukaakisi kile ambacho kitatokea kwenye ardhi ya ugenini kule Soweto.
Ili usonge mbele unahitaji kushinda kwa aggregate, kwa maana ushinde kwa mabao mengi. Hapa kuangaliwi tu kushinda bao moja ama bao mbili, unahitaji kushinda mabao mengi. Kwa hiyo Simba ili apate matokeo, nachokiamini kwanza anahitaji kutumia nafasi zote, wachezaji wapunguze ubinafsi kama ambao tulikuwa tunaona kwenye mechi zilizopita. Mchezaji anafika kwenye sehemu ambayo anamuona mwenzie kwenye nafasi, lakini anataka press yeye mwenyewe ama anataka afunge. Nafikiri pia wanapaswa kuachia mpira haraka, hususan Pape Ousmane Sakho, kwa sababu playing style yake ama style yake ya uchezaji ni kukaa na mpira, lakini unavokaa na mpira Expect kwamba huyu mwenzia unamcheleweshea kwenda kwenye move. Mfano Shomari Kapombe anayecheza naye kwenye side moja ni mtu ambaye akikuachia anaanza kwenda moja kwa moja, maana wewe ukimtengenezea space ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo Simba kama watatumia kwanza upande wa kushoto wa Orlando kushambulia, kwa sababu ndiko kuna wiki, hasa mara baada ya kumkosa Pako ambaye ni mlinzi imara, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ghali kwenye kikosi. Lakini pia kama watatumia nafasi ambazo wanazitengeneza, huhitaji kutumia nafasi nne, utumie nafasi moja. Inategemea nafasi mbili utumie mbili, ama nafasi mbili utumie moja. Kwa hiyo matumizi sahihi ya nafasi, ubora wa Simba kwenye atmosphere ya nyumbani unaniaminisha kwamba wanayo nafasi ya kufanya kitu, lakini matokeo ni lazima yawe makubwa kwenye aggregate ili waweze kufanikiwa. I believe kwamba Simba wanayo nafasi ya kufanya hivyo, isipokuwa ni kitakachoamua ni nidhamu ya mchezo, uwezo mzuri na usahihi wa matendo, kwa maana wepesi na usahihi wa matendo, lakini pia kucheza kwa teamwork, kwa jitihada za kila mchezaji kuamini kwamba ni mechi nzuri. Amri Zaki, nyota wa zamani wa Zamalek, anasema mtoano ni dakika 180 tu, ni mechi mbili pekee. Mechi mbili zinaamuliwa kwa aggregate. Ukicheza vizuri mechi ya kwanza, ukacheza vizuri kwenye mechi ya pili, hii si mechi ambayo unategemea Simba pige pasi 100. Yaani unataka pasi mbili lipatikane goli, pasi 100 lipatikane goli. Kwa hiyo vyovyote iwavyo Simba apate goli na azuie lisiweze kufungwa goli, lakini pia apata magoli mengi, ndio ambavyo atakuwa na qualify kwenye hatua inayofuata. Trust me, Simba nayo nafasi.
Kwa kifupi, Orlando anatoka atoki kwa Mkapa.
Orlando kwa Mkapa anayo kazi, anayo shughuli nzito.
Shukrani sana.
Shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.